Hello. Ebana, mambo vipi mwana ulimwengu wa channel ya Mr. Mzawa? Naomba nikualike karibu sana katika somo la leo. Somo la leo tumekuja na somo ambalo tutalizungumzia katika masuala ya kupata ujauzito kwa upande wa wanawake. Wanawake wengine wamekuwa na changamoto ya kutokupata ujauzito japo wapo kwenye ndoa. Kwa hiyo hizi shida zimekuwa ni kubwa sana kwa wanawake walio wengi. Baadhi yao wanasema huenda hawana kizazi, lakini wanashindwa kufanya vipimo vya kizazi kwa sababu kipimo cha kizazi kidogo kina gharama. Kwa hiyo hii inajitokeza, mwanamke anaweza kaolewa tu kwenye ndoa asipate ujauzito na akalipuuzia hilo swala. Lakini muda mwingine mwanamke anaweza akapimwa akaonekana na kizazi na mayai yako salama, lakini anakuwa na changamoto katika kupata mimba. Kwa siku ya leo nimekuja kuliweka wazi hili swala na kuwasaidia kuwapa mbinu pekee ambayo pia wanaweza wakaitumia ili iweze kuwasaidia kupata ujauzito kwa uharaka zaidi. Kitu cha kwanza kabisa, mwanamke kubeba ujauzito na kumzalia mwanaume kwenye familia yake ni jambo la busara, ni la lazima na pia ni muhimu, kwa sababu mwanaume naye anategemea anapokuwa anatoka kazini, anapokelewa na mtoto wake. Hiyo pia ni tabasamu ambalo analipata mwanaume anapokuwa anafanywa hivyo kwenye familia yake. Kwa hiyo wanaume wamekuwa wakipenda sana hiyo hali anapokuwa anapokelewa na mtoto wake, na pia kuitwa baba ni jambo la msingi, watu wanafurahi. Lakini wanawake wanakutana na changamoto, wanashindwa kubeba ujauzito wanapokuwa kwenye ndoa zao. Sio kwamba wao hawapendi, labda kuna changamoto, huenda kuna shida kwenye homoni za kizazi na pia kuna shida katika mbegu za kike ambazo zinakuwa zina fuse na mbegu za kiume kwa ajili ya kutengeneza kiumbe. Kwa leo ndo nitazungumzia hili swala na kuwasaidia hawa wanawake ambao wana shida kama hii. Nitazungumzia wale ambao wana shida kwenye tatizo hili lakini wana kizazi na pia wana mayai. Na pia nitakuja kuzungumzia swala la kwamba wanawake wana shida kwenye mayai na sehemu zingine pia. Kwa hiyo naomba ieleweke kwamba mwanamke kuwa na mayai, kuwa na kizazi isiwe sababu eti ya kwamba yeye anaweza akapata ujauzito kwa haraka zaidi na akajifungua mtoto. Kuna kuwaga na changamoto ambazo waga zinajitokeza pia kwenye mbegu zake za kike. Kuna kuwaga na changamoto huenda zina shida, ndo maana hii ndo inakuja kuleta reason ya kwamba mwanamke anachelewa kubeba ujauzito lakini ana kizazi na mayai yako kamili. Sasa mbinu ambazo nitakupa mimi, nitakupa njia pekee ambazo zitakusaidia wewe uweze kupata mimba kwa haraka zaidi. Cha kwanza kabisa, mwanamke utatakiwa ujue mzunguko wa siku zako unaenda siku ngapi. Hiko ni kitu cha kwanza. Lakini mara nyingi wanawake mzunguko wa siku zao unachukua siku 28. Naomba usipoelewa hii hapa nipigie simu, kwa sababu hii imekuwa ni nzito kidogo, watu wengi imekuwa ikiwakumba, wamekuwa wakihangaika na hili tatizo. Wanawake walio wengi wanahesabu mzunguko wa siku zao kuanzia moja, leo ameanza anatokwa damu, kesho, kesho kutwa, siku tatu, akishaona zimekauka anasema kwamba ametoka. Wengine zinafika mpaka siku 5, anajua kwamba tayari zimeisha. Mwanamke hajawahi kutoka kwenye mzunguko, naomba lieleweke. Mwanamke mzunguko wake wa hedhi unachukua siku 28, wengine 30, wengine 32. Lakini kwa leo nitazungumzia kwa wale ambao mzunguko wao unachukua siku 28. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukijua mwanamke ni ule mzunguko wako wa siku. Kama wewe zinaenda siku 28, unatakiwa ujue kwamba mimi mzunguko wangu wa hedhi ni siku 28. Kama ni 30, maana yake ujue ni siku 30, na kama ni 32 ujue mzunguko wa siku zako unachukua siku 32. Ukishajua hiyo, hapo ndo utagundua kuna siku pekee ambayo naweza nikashiriki tendo la ndoa nikabeba ujauzito hata kama mbegu zangu zina shida. Kwa yule ambaye mzunguko wake unachukua siku 28, nitamsaidia kwa namna hii. Moja kabisa, unatakiwa uangalie mzunguko wako wa siku umeanza tarehe ngapi. Kama utaanza leo tarehe 2, hesabu siku ya kwanza. Kesho hesabu siku ya pili, ambao kesho itakuwa ni tarehe 3, hesabu siku ya pili. Inayofuata ni tarehe 4, we hesabu siku ya tatu. Najua zitakuwa zimekauka pale, kama damu ilikuwa inatoka itakuwa imekauka. Siku inayofuata ni siku ya 4 ambayo itakuwa tarehe 5. Hesabu mpaka siku ya 14. Ukifika siku ya 14 keep hiyo siku ya 14, ya 13 na ya 15. Zitunze hizo siku tatu. Hizo siku unacheza nazo, ila tu uwe umeshajiridhisha kwamba mzunguko wako wa siku unachukua siku 28. Kwa hizo siku kisha zitunze hizo siku ya 13, ya 14 na ya 15. Sasa hapo unaweza ukacheza nazo kwa mwezi wa kwanza. Kama ndani ya mwezi huu zimeingia, Unajipause. Muda mwingine sasa, kwa sababu jambo ishakuwa zito, umehangaika hujawahi kupata ujauzito, basi muda mwingine uwe unajipa likizo. Unaweza ukajipa likizo siku ya kwanza kabisa hedhi imeanza kutoka, ukaacha kushiriki tendo la ndoa mpaka inafikia labda hata wiki 2. Baada ya kumaliza hizo wiki 2 unashiriki tendo hiyo siku ya 14 na siku ya 15. Hiyo siku mbegu zako zitakuwa nyingi na zitakuwa za kutosha pia, zikifuse na mbegu za kiume zinaweza zikalifikia yai zikarutubishwa ukapata ujauzito. Kwa sababu hujashiriki tendo kwa muda mrefu, mbegu zitakuwa zimeongezeka. Kwa hiyo jipatie likizo, alafu shiriki tendo la ndoa siku ya 13, ya 14 au ya 15. Hiyo mbinu itakusaidia kwa wewe ambaye mzunguko wa siku zako unachukua siku 28. Hata kwa wewe ambaye mzunguko wa siku zako unachukua siku 30, wewe utatakiwa utunze siku ya 14, ya 15 na ya 16. Lakini kwa yule ambaye mzunguko wa siku zake unachukua siku 32, wewe utatakiwa utunze siku ya 15, ya 16 na ya 17. Kwa hiyo hiyo ni mbinu pekee ambayo inaweza kukusaidia. Kwa faida ya hii mbinu ni kwamba mbegu zako kama zina shida inazibusti, inazifanya zile mbegu zinakuwa ni nzito, alafu pia zinakuwa ni nyingi, zinazalishwa kwa wingi kwa sababu hazijatoka sana. Kwa hiyo mbinu pia inaweza ikakusaidia. Na pia unapokuwa unafanya hivi, jaribu kumshirikisha Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu na Mwenyezi Mungu tunamtegemea kwa kila jambo. Kwa sababu haya matatizo yanaweza yakajitokeza kama hauna kizazi sawa, lakini kama kizazi kipo na mayai yako kamili, pia uwe unamuomba na Mwenyezi Mungu unapokuwa una try more and more, itakusaidia. Tukumbuke kwamba hata yule Sara ambaye alikuwa ni mke wa Ibrahimu, naye alikuwa ni mama ambaye alikuwa na mbegu ziko kamili, ana mayai yako sawa na ana kizazi, lakini alichelewa kupata mtoto, lakini alikuja kupata mtoto wakati wako wazee na mume wake. Lakini pia hii huwa inatokea, ndio maana unapokuwa unafanya hili jambo, tumia imani pia na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ila uwe unajituma, inaweza ikakusaidia. Asante sana, nikushukuru kwa wewe ambao unazidi kunifuatilia katika chaneli yangu ya Mr. Mzawa. Pia nitakuwa natoa masomo mbalimbali, hata kama leo halijakugusa, jana halijakugusa, kuna somo ambalo litakugusa kwa siku nyingine nitatoa, na pia na wewe utaweza kunufaika na masomo ambayo ninayaelezea kila siku. Kwa hiyo nakuomba kama hili tatizo halijakugusa, basi angalia mtu ambaye unahisi na hili tatizo uweze kumsaidia pia. Ukimsaidia, Mungu atakubless, atakubariki kwa sababu utakuwa umetoa msaada. Saidia with no return. Kunapokuwa unamsaidia mtu, usitegemee kitu chochote au faida yoyote kutoka kwake, na wewe pia Mwenyezi Mungu atakujalia baraka na rehema, utaweza kufanikiwa kwa mambo mengine. Asante sana, naomba nikualike tena na tena, subscribe kwenye chaneli yangu ya Mr. Mzawa ili uweze kunipa nguvu siku nyingine niweze kutengeneza masomo.